Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari za Boss Lady. Naona bwana leo, by the way leo ni Alhamisi eh? Wameweza kupost hapa TBT za Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Yaani kitu ambacho wao timu Zari waga wanadili nacho sana ni kumtolea uvivu Hamisa Mobetto. Wanamtolea uvivu kweli kweli. So hapa bwana wameweza kupost hapa, naona kuna picha ambayo Hamisa Mobetto alikuwa amelala na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akiwa amemkumbatia Hamisa Mobetto na nini. Nadhani hapa pia manake ni kwamba Hamisa alikuwa anamkomoa Zari the Boss Lady, au sio? Diamond amelala, Hamisa amechukua simu akapiga picha alafu akahifadhi. Naona hapa baadaye ndo akaja kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, nadhani ili Zari the Boss Lady aumie. Lakini pia kuna kaujumbe hapa ambako kanasema Hamisa Mobetto analalamika kwamba Zari the Boss Lady hashirikiani vya kutosha na Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch ili kuwaleta kwa pamoja watoto wao ambao wamezaa pamoja na Diamond Platnumz. Manake hapa timu Zari the Boss Lady manake wanakumbushia hivi vitu kwamba bwana Hamisa Mobetto alishagawahi kulalamika kwamba Zari the Boss Lady ashirikiani nao kwa pamoja ili kuwatunza watoto ambao wamezaa na Diamond Platnumz. Lakini pia hapa naona tena wakaposti picha ya Hamisa Mobetto akiwa ameshikana na Diamond Platnumz mkono, alafu akaja akasema kwamba Diamond see anti nothing when I'm shining with you all, akamtagi pale akaweka pale emoji ya love. Lakini pia hapa naona kuna picha tena za Hamisa Mobetto akiwa na mastaa wengine wengine. Hapa naona kuna Rick Ross, naona hapa kuna Fred Vunjabei na wengine. Sasa alafu hapa Team Zari wakaja akasema kwamba Lil TBT don't hurt, akaweka emoji kama ya kufikiria fulani hivi. Pia akaja akasema kwamba mpeleke mtoto kwa Nenga Tronics na sio kumng'ang'ania Zari the Boss Lady, na sio kumng'ang'ania Zari the Boss Lady ili apate mwanya wa kumuingiza mtoto kwenye familia ya Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba God must be crazy. Mwingine pia akaja akasema kwamba unahifadhi kumbukumbu wewe ni hatari. Akaja akasema umezitoa wapi hizi? Umezitoa wapi hizi? Huyu akaja akasema chuchunge kama chuchunge kwenye kazi yake. Ni hatari kweli kweli. Hawa watu by the way wanamtoleaga sana uvivu Hamisa Mobetto. Yaani tolea uvivu sana, tolea uvivu sana. Lakini pia hawajakomea hapo, nataka nikupitishe kwenye maoni mbalimbali ya watu baada ya timu Zari the Boss Lady pia kuwa anasema kwamba Hamisa Mobetto bwana kwa sasa hivi hana mwanaume, hata zawadi ambazo anakuwa anaziposti ni kwamba zile zawadi anajinunulia mwenyewe, na katika kujinunulia huko manake kuna mfanya ashindwe kupata mwanaume wa maana, kwa sababu watu wanakuwa wanahisi kwamba ana mwanaume kumbe hana, unajua zile. Kwa hiyo manake mambo ni mazito kweli kweli. Watu wanaongea mengi kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa anasema Jingo of the year. Do. Huyu akaja akasema kwamba Madevu tu alikuwa anamposti kila saa na kumtagi na kupini comment zake na yalikuwa ni maigizo tu. Sasa leo aje apewe gari la bure alafu asiposti huyo mwanaume ambaye anasema ni wa peke yake, ashindwe kabisa kumposti wakati amempatia gari tena range, ashindwe kumposti na kumtagi. Anasema watu si wajinga bwana, aende akacheze huko Red Sea. So huyu hapa anasema kwamba kama Rick Ross kuigiza igiza tu vile na nini, kama wako pamoja na nini, walikuwa wanajiposti kila siku na kumtag na kumfanyeje na kupini comment na nini. So anasema kwamba leo aje apate mwanaume ambaye anampa magari, anampa mapesa, anampa manini, alafu ashindwe kumposti, kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwingine pia akaja akasema kwamba awadanganye hao hao wenda wazimu, lakini sio sisi. Huu ni mwaka 2023, zama za uongo zishapita. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hata hiyo handwriting inaonekana kabisa si ya mwanaume.
Zari Nation hapa akaja akasema yes, sio la mwanaume. Sasa kwamba hili sio la kuolewa tena, dangaji la taifa. Huyu akaja akasema wa kwangu mimi, alafu hata mposti jamani. Sasa sijui hii imekaaje. Ndo yale ya Mange Kimambi anasema kwamba wanawake wengi wanadete na waume za watu. Kwa hiyo kuwaposti inakuwa ni kazi kweli kweli. Kumposti inakuwa ni kazi kweli kweli. Unaishia tu kusema kwamba huyu ni wa kwangu mimi, wa kwangu mimi. Huyu akaja akasema kwamba anaanzia wapi? Anasema kwamba haya basi, kwamba anaanzia wapi? Basi usimposti, weka hata tagi basi. Kwamba bwana kama anaona basi hataki kumposti aweke hata tagi. Huyu akaja akasema kwamba utakuta mtu anaoa kwamba unakuta mtu anaoa wake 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 huko au hata hamna mtu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaambiwa jana kaonekana anatoka benki kutoa hela ili akajizawadie mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ndizo alizotoka nazo za Nigeria kudanga. Kwa sasa kwamba mwandiko wenyewe wa kike, alafu anasema eti amepewa na mwanaume wake. Huyu akaja akasema kwamba jinga of the cardinal. Kwa sasa kwamba eti yetu macho jamani. Kwa sasa kwamba yani tungelimjua kama kweli yupo. Anasema ila hapo anazidi kujiumiza tu. Huyu akaja akasema huo ni uongo, huo ni uongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sasa anasema kwamba hiki ni kiongo kweli, akamtagi pale Hamisa Mobetto. Huyu Zari Nation akaja akasema sasa umemtagi tena, kesho ataambiwa mazombi wenzake waje kuripost akaunti yangu jamani, sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke miaka simpendi mpaka basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke bwana ni mdangaji hatari. Ameenda kudanga Nigeria, amekuja na pesa, anasema eti amepewa zawadi na mwanaume wake. Jamani, haya mambo ni mazito. By the way, juzi alikuwa Nigeria, alikuwa ameenda Nigeria, alikuwa ameenda kwenye zile tuzo za Sound City MVP Award, alikuwa amepewa mwaliko na yeye pia ni mwongo. Ni mmoja kati ya miongoni mwa watu waliofika pale. So ndio maana watu wanasema kwamba ametoka Nigeria kudanga, amerudi na kusema kwamba oh, nimepewa zawadi na mwanaume wangu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia usiache kuweka comment yako hapo chini, unasema nini kuhusu hii taarifa.